Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Somo letu linaitwa sadaka ya kuviringisha aibu kimadhabahu. Leo ni sehemu ya pili. Naomba leo kwa utangulizi tufungue kitabu cha Danieli sura ya 3. Tusome kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 30. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, Enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na mariwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Mstari wa 28 ndio na utafuta uangalie vizuri. Ndipo Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila za watu, kila taifa na kila lugha, watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza, maana yake akawaheshimisha, maana yake akawakuza, akawaheshimisha Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Inua mikono yako juu. Baba, hili ni neno lako la uzima. Wako watu katikati yetu siku ya leo unakwenda kuwakuza, unakwenda kuwaheshimisha. Kila mahala watakapokwenda wataheshimika. Nami naomba Mungu uliyeshuka katika nchi ya Babeli, ushuke katika nchi ya Tanzania, ushuke katika mikoa yetu, ushuke katika wilaya zetu, ushuke katika vijiji vyetu, ushuke katika majiji yetu. Watu wako uwaheshimishe na uwakuze, wakuwe kiuchumi, wakuwe kiuchumi, wakuwe kiroho, maisha yao yawe makuu katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu aseme amen. Sadaka ya kuviringisha aibu ni matoleo maalum yatolewayo kwa imani mbele za Mungu kwa lengo la kuvua aibu alizovishwa mtu kiroho, ili kufanya maisha ya mtu huyo kuwa heshima badala ya aibu. Sadaka ya kuviringisha aibu tunaiona sasa kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 28. Mahali hapa tuliposoma kuna habari za watu wa Mungu. Watu hawa walikuwa katika nchi isiyo yao. Babeli isiyo Israeli. Baada ya wana wa Israeli kuokolewa, wakapewa nchi ya ahadi, nchi ijayo maziwa na asali. Biblia inasema watu wakaishi wanavyotaka. Matokeo yake wakapoteza heshima yao, wakapoteza urithi wao. Kipindi hiki wana wa Israeli wako uhamishoni Babeli. Bwana amesema watakaa miaka 70. Haikuwa miaka 70 ya heshima, ilikuwa ni miaka 70 ya aibu. Kilichosababisha wana wa Israeli wapelekwe uhamishoni Babeli, nimekiandika. Chanzo cha Israeli kuvishwa aibu ni mfalme Yeroboamu. Nimeandika Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi ule wa 23. Hapa kuna historia ya mabadiliko. Wengi mnamfahamu Suleimani mwana wa Daudi. Baada ya kufa kwake Suleimani, Biblia inasema ufalme wa Israeli uligawanyika pande mbili.
Na ufalme, makabila yale 10 yakawa na mfalme mwingine anaitwa Yeroboamu. Baada ya mfalme Sulemani kufa, kijana wake alipopewa nafasi, Biblia inasema Mungu alikuwa ameshasema kabla ya Sulemani hajafa kwamba kwa sababu hakushika sheria ya Bwana akaoa wanawake wengi tofauti na Mungu alivyokuwa amesema. Sulemani alikuwa na wanawake 1000, waharari 700 na masuria walikuwa 300. Biblia inasema Sulemani akauza nafsi yake akaabudu miungu. Kila mwanamke aliyemuoa alikuja na mungu wake, wakina Kemoshi na kadhalika, wakaabudiwa mpaka bahari. Baada ya kufa Suleiman, ufalme huu ukagawanyika. Ufalme wakagawanyika. Ulipogawanyika, utasoma mwenyewe Wafalme wa Pili sura ya 17, utaona kijana mmoja anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa ni mtumwa, mfanyakazi wa Suleimani. Bwana akampa huo ufalme kwa sehemu. Na yeye alipokaa siku moja akawaza kwamba Yerusalemu ndipo kuliko na hekalu la Bwana. Yeye alijenga mji wake, ngome yake kule Samaria. Biblia inasema akaona kwamba hakuna sababu watu kwenda kumwabudu Mungu wa Israeli kwenye hekalu lake takatifu. Ndipo akaamua kujenga madhabahu na madhabahu kule Dani na Betheli, akaweka ndama, watu wakaanza kumwabudu ng'ombe baada ya kumwabudu Mungu aliye hai. Baada ya miaka mingi kupita, utasoma, ndipo Bwana akawapeleka uhamishoni Babeli, wakawa aibu. Baada ya watu kuabudu ndama, Biblia inasema waliuza maisha yao. Yeroboamu akasema moyoni mwake, watu kama watakwenda Yerusalemu kuabudu, watairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hao wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, mioyo yao itamrudia Mungu wao, nao wataniacha mimi, watakwenda kwa Rehoboamu. Kwa Yeroboamu akawatriki watu, akawageuza watu, wakaanza kuabudu miungu, ndama na kadhalika. Utasoma Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 25 hadi wa 33, utayaona hayo maneno. Ukienda Zaburi 106 ule mstari wa 20, Biblia inasema wana wa Israeli wakabadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Maana yake sadaka zako zilipo ndipo na wewe ulipo. Kwa hao wakaanza kutoa sadaka kwa ng'ombe, wakavaa utukufu wa ng'ombe. Wakapeleka sadaka kwa ng'ombe mla majani, wakavaa utukufu wa ng'ombe. Unapotoa sadaka kwa miungu, unavaa utukufu wa miungu. Unapotoa sadaka kwa mizimu, unavaa utukufu wa mizimu. Unapotoa sadaka kwa Mungu, unavaa utukufu wa Mungu. Kwa Biblia inasema Zaburi 106 ule mstari wa 20, wakabadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Kwa mpendwa Mkristo, siku zote kwenye maisha yako angalia wapi unapeleka sadaka zako. Usitoe sadaka zako holela. Sio kila madhabahu imebeba utukufu, kuna nyingine zimebeba utukufu wa midumange. Si kila asemaye Bwana Bwana anao ufalme wa Mungu. Baada ya kuuza utukufu wao, Bwana akamwinua mfalme Nebukadreza, akaja akaivamia Yerusalemu. Biblia inasema wakatekwa wakapelekwa uhamishoni Babeli. Vijana hawa, kama ukisoma Danieli sura ya kwanza, utaona kwamba wanapata nafasi ya kusimama mbele ya mfalme. Ndio Nebukadneza alisema, nitafutieni vijana wenye elimu. Ndipo akachukuliwa Danieli, Anania, Mishaeli na Azaria. Danieli sura ya kwanza utasoma. Wakafundishwa elimu ya Kikalidayo. Anania akabadilishwa jina akaitwa Shadrach.
Mishaeli akabadilishwa jina akaitwa Meshaki. Na Azaria akabadilishwa jina akaitwa Abednego. Na Danieli akabadilishwa jina akaitwa Belshaza. Biblia inasema wakapata nafasi kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani mwao. Lakini tumesoma Danieli sura ya 3. Ukianzia mstari wa kwanza ukasoma hiyo sura yote utaielewa. Msingi wa taifa la Babeli, walikuwa wanamwabudu Mungu wao anaitwa Beli, na Mungu mwingine alikuwa anaitwa Nego, na Mungu mwingine alikuwa anaitwa Aku. Kwa walipokuwa wanawapa majina, walizingatia sifa za miungu, wakabadilisha jina la Danieli. Danieli sura ya kwanza mstari wa 7, mkuu wa matowashi akawapa majina, akamuita Danieli Belshaza. Kwa jina la ubatizo la Mungu wa Israeli anaitwa Danieli. Danieli maana yake Mungu ni mwamuzi wangu. Akabadilishwa jina akaitwa Belshaza, maana yake Mungu mkuu wa Babeli, linda uhai wake. Belshaza, Mungu mkuu wa Babeli. Wakampa jina la Kiruga, jina la Mdumange, jina la mzimu, unaitwa Beli. Beli ni Mungu wa Babeli. Belshaza, Mungu mkuu wa Babeli, linda uhai wangu. Maana ya Anania, Bwana uonyesha neema. Bwana uonyesha neema, ndio maana ya Anania. Akabadilishwa jina, akapewa jina la Kiruga, akaitwa Shadrach. Maana yake mtumishi wa haki, yaani Mungu mwezi. Kwa hapa wanavishwa aibu kupitia majina. Mishaeli naye akabadilishwa. Mishaeli maana yake nini kwa jina la kimungu? Mishaeli ni nani kama Mungu? Akabadilishwa jina akaitwa Meshaki, maana yake kivuli cha mwana wa mfalme. Wakampa jina la mzimu wa kivuli. Azaria maana yake Bwana usaidia. Akapewa jina la Kiruga akaitwa Abednego, maana yake mtumishi wa Nego, yaani Mungu wa hekima na nyota ya asubuhi ya Babeli. Kwa nini walibadilishwa majina? Wanavishwa utukufu wa miungu kupitia majina. Wanaondolewa utukufu wa majina ambayo Mungu aliwapa. Danieli 1:7, lengo la kubadilisha majina ni kuwavisha utukufu wa miungu ya Babeli. Wanawaungamanisha, wanawashikamanisha kwenye majina. Unapobatizwa, unabatizwa kuwa wa. Kwa wale ambao tumebatizwa katika Kristo, tumebatizwa tuwe wa Kristo. Na waliobatizwa kwa miungu wamebatizwa wawe wa miungu. Lakini kama jina lako lilitoka kwenye madhabahu ya miungu, shughuli unayo. Daniel na wenzake walipogundua wanachofanyiwa, sikiliza, walipogundua kwamba wanapewa majina ili kuvuliwa utukufu wa Mungu wa Israeli, wavae utukufu wa Mungu wa Babeli. Danieli 1:8, sikia tusome. Lakini Danieli aliazimia moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. 9. Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Neno kujitia unajisi. Walipogundua kwamba kinachofanyika kuanzia vyakula na taratibu zote za Babeli ni ibada, Biblia inasema wakakataa kujitia unajisi. Maana yake wakasema, ingawa tuko Babeli, Mungu wa Babeli sio Mungu wetu.
Kwa lugha nyingine, waliingia na Mungu, wakakaa na Mungu, wakatembea na Mungu na wakatoka na Mungu. Kwa hakikisha kila eneo unaloingia, ingia na Mungu wako, ishi na Mungu wako, tembea na Mungu wako, toka na Mungu wako. Tabia ya miungu inayomiliki nchi, inayomiliki maeneo, ukienda jambo la kwanza inataka ikumiliki. Imewekwa kwa ajili ya kudominate. Ina dominate power, ina dominate uchumi, ina dominate kiroho. Ina tabia ya kutaka kumiliki, to dominate. Inataka ukiingia. Ndio maana ukienda maeneo mengine wanakuuliza umeaga? La pili, umewaona wazee wa hapa? Unapoenda kufanya biashara eneo lolote, fahamu yuko anayetawala eneo hilo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13. Bwana anasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala kuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu na mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu akaapo Shetani. Bwana analiandikia kanisa la Pergamo kwamba kweli umeliamini jina langu, lakini mahali ulipojenga kanisa, mahali ulipowekeza biashara yako, mahali ulipojenga nyumba yako, kwa Bwana anasema ukaapo. Kwa hili linaloambiwa ni kanisa. Anasema kwa malaika ulioko Pergamo andika. Ujumbe unapelekwa, taarifa inapelekwa toka mbinguni kwamba unapokaa ni kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Nashukuru Mungu mimi nimefika Pergamo. Kanisa la Pergamo liko nchi ya Uturuki. Zamani iliitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Ukienda mahali Pergamo pale ambako kanisa la Pergamo lilikuwepo, na mbele yake, opposite yake, kuna kiti cha enzi cha Shetani mpaka leo. Kwa nilipofika eneo hilo nilitaka sana kuona hiki kiti kinafananaje. Nikafika mahali pale, kumbe ilikuwa ni eneo, ni madhabahu ya matambiko. Kwa mpaka leo baadhi ya watu wa Pergamo wanakwenda pale wanatupa visenti senti, wanaomba baraka na kadhalika. Na pale walikuwa mna mungu wao wanaitwa Minerva. Kwa walikuwa na matakataka ya namna hiyo. Kanisa likajengwa katikati ya watu waabudu miungu. Biashara ikawekwa katikati ya waabudu miungu. Shule ikajengwa katikati ya waabudu miungu. Hospitali yako umeijenga katikati ya waabudu miungu. Lazima utarajie upinzani. Popote unapokwenda utakaribishwa, aidha kwa shari ama kwa heri. Maana yake ukiikataa miungu ya eneo hilo, jiandae kupambana. Ndio maana sasa watu wa Mungu wengi tunapitia upinzani. Badala ya kuelewa sababu ya upinzani, tunafikiri Mungu ametuacha. Mungu hajatuacha. Huwezi kuingia kwenye miliki ya mtu nyingine ukaenda kumiliki usipomfunga kwanza yule aliyekuwa na miliki kwanza. Unapoenda eneo, Mungu wa Pergamo ni nani? Mungu wa Temeke ni nani? Mungu wa Kigamboni ni nani? Mungu wa Ilala ni nani? Mungu wa Kinondoni ni nani? Hayo majina ya kuzuka. Unapoenda Tanzania, Mungu wa Tanzania ni nani? Unapoenda Kagera, Mungu wa Kagera ni nani? Unapoenda kwenye kabila lako, Mungu wao ni nani? Unapoenda kwenye kabila lako, kwenye ukoo wako, Mungu wako, Mungu wao ni nani? Kwa kanisa la Pergamo lilipoanza, tunaona mtu mmoja anaitwa Antipa, shahidi mwaminifu wa Kristo, aliuawa.
na waabudu mashetani. Anasema shahidi wangu mwaminifu Antipa aliuawa mahali pale, aliuawa mahali pale, akaapo shetani. Kwa kifo cha Antipa akikutoka kwa Mungu, kilitoka kwa mashetani. Inawezekana Antipa ni ndoa yako, Antipa ni biashara yako, Antipa ni elimu ya watoto wako, Antipa ni mradi wako. Kuna watu wanaua kwa sababu umekaa kwenye anga zao. Ufunuo 2:13 nafafanua. Anasema shahidi wangu mwaminifu. Maana yake ukiwa mwaminifu mbele za Bwana lakini hujui kupigana vita, jiandae kuuawa. Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Wewe uiti, ataitika saa ngapi? Yeremia 33:3. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Wewe unarara unataka upewe, unapewa na nani? Utapewa na wananchi. Bwana anasema Yeremia 1:10 anasema wewe nimekuweka, kazi yako ni kung'oa. Ung'oi, watakung'oa. Usipowang'oa wanakung'oa. Tuna Wakristo waimba mapambio lakini si waombaji. Bwana anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, hey Yerusalemu, hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana. Mama, usinyamaze kwa ajili ya Yerusalemu yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako. Usinyamaze. Ukinyamaza wafa. Kasome Matendo ya Mitume 12. Kilichompeleka gerezani na nusura auawe kama Yakobo alivyouawa. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 22. Kukosekana kikosi cha maombi kuombea watumishi. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya, kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Sasa mtu wa kanisa yeye anafikiri kwamba akiokoka atendwi mabaya. Unaweza ukaolewa ukatendwa mabaya. Unaweza ukawa na biashara, wafanya biashara wenzako wakakutenda mabaya. Unaweza ukawa mtumishi, watumishi wenzako wa kama wewe wakakutenda mabaya, kwa sababu chanzo cha uchawi ni wivu. Wakanyosha mkono kuwatenda mabaya. Biblia inasema Herode akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Kanisa likapewa jeneza kubwa na mwili wa mtumishi. Watu wanaimba tuonane paradiso, tuonane paradiso. Saa ya kuzika mchungaji anasema, ndugu zangu, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Kumbe aliyetoa ni Baba Herode. Sio kila kifo ni kifo cha Mungu. Kuna vifo vingine ni vya kwenye mahabara za wachawi. Biblia inasema walioandikiwa kufa wanakwenda kufa. Nani kaandika ufe? Yesu anaeleza waziwazi, Yohana 10:10, mwizi shetani haji ila kuua. Kwa kama Yesu anaeleza shetani anakuja kuua, utaponea wapi kama uombi? Yesu anasema shetani amekuja kuua, mimi nimekuja kuishi. Jioni ya leo omba Bwana kuishi. Kasome Injili ya Luka sura ya 12, sura ya 22. Wakati Yesu anakamatwa kuna watu walikimbia uchi mwanangu. Wakatupa mavazi wakakimbia. Kwa watu hawakujali wataaibika vipi, walikuwa wanaponya roho zao. Mkristo akiua maombi ameua heshima yake. Mkristo ukiua utoaji wa sadaka zako umeua utukufu wako. Sadaka zako zilipo ndipo na utukufu wako upo. Nimeyasema haya ili kujenga hoja za kimaandiko.
Kanisa la Bwana limejengwa kwenye misingi ya neno la Bwana. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wakajitoa miili yao, Danieli 3:28, wakajitoa miili yao, maana yake sadaka. Wanatoa miili yao kwa Mungu. Bwana akawavisha utukufu. Wakati wanatupwa ndani ya tanuru la moto, waliingia na utukufu wa Mungu. Biblia inasema Danieli 3:28, waliitoa miili yao kwa Mungu wao ili wasimtumikie Mungu mwingine. Kwa hiyo sadaka zao zilipokuwepo ndipo na wao walikuwepo. Wakati wanakamatwa kutupwa kwenye tanuru la moto, maana yake kwa lugha ya kibiblia walikuwa wanatupa sadaka. Mahali ulipo ndipo na sadaka yako ilipo. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yesu anasema kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Akaaye ndani mwangu nami nitakaa ndani mwake. Unaingia kwa Yesu, unaingia kwa Mungu unapojitoa. Itoeni miili yenu iwe dhabihu inayokubalika mbele za Bwana, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa Biblia inasema tukijitoa tunakuwa hekalu lake. Anakaa ndani mwetu na sisi ndani mwake. Wakati wanawakamata kina Shadraka, Meshaki na Abednego, walikuwa wanakamata Mungu, utukufu wake wakautupa kwenye aibu, na aibu ikageuka kuwa utukufu. Danieli 3 ukianzia mstari wa 15, Mfalme Nebukadneza anawaambia, ni Mungu gani atakayewaokoa nyinyi na mkono wangu? 16, 17 wakamjibu, Mungu tunayemtumikia. Mungu tunayemtumikia. Mungu tunayemtumikia. Nasema Mungu tunayemtumikia haweza kutuondolea aibu ya tanuru la moto, aibu ya magonjwa, aibu ya kansa, aibu ya kifo. Mungu tunayemtumikia. Kwa kilichoanza ni kumtumikia Mungu ili awaondolee. Kilichoanza kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego sio kuokolewa, ni kumtumikia Mungu. Yohana 1:12, wote waliompokea wakakubali kumtumikia wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Na ukikubali kufanyika mwana wa Mungu, maana yake unapomtumikia kwa kujitoa kwa sadaka, Yohana 1:14, utavishwa utukufu wa Mungu. Danieli 3:16, 17, wakamwambia mfalme na kiti chake na miungu yake, Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa, aweza kutuondolea aibu, aweza kutuokoa, aweza kutuondolea aibu. Nimesema aibu ni kitu chochote ambacho anavishwa mtu ili aaibike. Danieli 3:8, na baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Kuna watu usiku na mchana walali, wanapanga jinsi ya kuaibisha, na mimi nasema, na mimi silali, napanga jinsi ya kuheshimisha.
Wao wanapanga, nami napanga. Hata usiku wa leo nimeomba kwa ajili yako, nimemwambia Bwana kila atakayeingia kwenye ibada ya leo ukamheshimishe. Mipango ya maadui inakwenda kubatilika, hata sasa haitasimama tena. Kama unaamini sema amina. Wamepanga, tumepanga. Wamepanga, tumepanga. Wanapopanga na wewe panga. Shida yako haupangi. Wakati hao wanapanga, wanamwambia mfalme hawa watu wafe kwa sababu hawashiki sheria zako. Mfalme anawaambia ni kwa makusudi mnakataa kuiabudu miungu yangu na kuitumikia. Je, wewe mama, ni kwa makusudi umekataa kwenda kijijini kwenu kutambika? Je, ni kwa makusudi hujawaona wazee wa kwenye mtaa? Jibu ni ndio, ni kwa makusudi. Hakuna bahati mbaya kwenye wokovu. Biblia inasema wakati wanawauliza na wao wakajibu. Biblia inasema mfalme akaghadhibika. No problem kughadhibikiwa. Kuna watu watakuchukia kazini, kuna watu watakuchukia kazini, kuna watu watakuchukia kwenye biashara, kuna watu watakuchukia mtaani kwa sababu Mungu wao sio Mungu wako. Sasa wewe badala ya kuelewa unaanza maombi ya kuvunja mchungaji na roho ya kukataliwa, kila mtu kazini hanitaki. Sasa wakutakeje wakati wao wana viredio? Wao wamebeba irizi kwenye kwapa na kwenye viuno, wewe umelibeba jina la Bwana, na Mungu wetu na Mungu wao hawajawahi kupatana. Ora masakaba, unapoonekana kwao unawabana mbavu, wanatamani ung'oke. Nami natangaza, wamechimba shimo, wanatumbukia wao wenyewe na viredio vyao. Waliokuchimbia shimo wataingia wao wenyewe. Wamekusukuma sana ili uanguke, lakini Bwana jioni ya leo anakwenda kuinua tena. Mama inuka, dada inuka, binti inuka, afisa inuka, kazini kwako au tazama kwenye shimo. Sasa kuna watu umepangiwa ratiba za kuomba ambazo sio rasmi. Unakuta mtu anahangaika, mchungaji, na roho ya kukataliwa, oh rabasa, na roho ya kukataliwa, siku kucha na roho ya kukataliwa, anataka kubalike hata kwa wachawi. Kama shetani alitupwa toka mbinguni, nataka nikueleze, wachawi na mashetani yao hayatakubalika, lazima yatupwe. Na wewe watupe. Wakikukataa, chukua soda, kunywa ya baridi, waambie Bwana, ninaendelea mbele na uokovu, ninaendelea mbele na uokovu, sikuja ugombea, ninamtangaza Yesu anayeokoa. Tangaza jina la Bwana, ni ngome imara kwa wanaokimbilia watakuwa salama. Acha waroge, uchawi hautakuwa juu yako. Mchungaji, nimeambiwa wameenda kwa mganga. Ulitaka waende wapi? Wakienda kwa mganga wakapeleka mbuzi, wakapeleka kuku, wewe leta sadaka madhabahuni pa Bwana, mwambie Bwana, wamenikomoa nami nawakomoa, naachilia sadaka mbele zako Yesu. Teta nao wanaoniteta, pigana nao wanaopigana nami. Sasa watu wanaangusha ng'ombe, wanaangusha shilingi 100. Wakaitoa miili yao. Sadaka ya mtu inabeba maisha ya mtu. Israeli walipotoa sadaka kwa miungu, kitendo cha kutoa sadaka kwa miungu, walijifunganisha kwa miungu wao na vizazi vyao, wakapoteza urithi. Zaburi 106:28. Nenda mstari mwingine, Zaburi 106:37 mpaka 40. Wakajiambatiza kwa Baali Peori, wakazila zabihu za wafu, naam, wakatoa wana wao na binti zao kuwa zabihu za mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao.
Waliwatoa dhabihu kwa sanamu za Wakanani. Nchi ikatiwa unajisi kwa damu, ndivyo walivyotiwa uchafu kwa kazi zao. Wakafanya uasherati kwa matendo yao. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, akauchukia urithi wake. Kwa hawa wanapoteza heshima, wanapoteza utukufu wao na vizazi vyao, kwa sababu walitoa sadaka kwa miungu, wakajitoa miili yao. Hawa hawakutoa miili yao kwa mashetani. Unapoenda kwa mganga na kuchanja chale, maana yake anakuwekea alama ya kwamba wewe ni wa Mungu wa mganga. Wakajiambatiza kwa Baali Peori, maana yake wakatoa watoto wao sadaka, vizazi vyao, kwa sababu walimwacha kumwabudu Mungu. Unapopeleka sadaka zako, kumbuka unapeleka na uzao wako. Sio ukasema nimeenda peke yangu. Unaenda nao bwana, wako kwenye viuno. Kwa uwe makini unapopeleka sadaka. Shadraka, Meshaki na Abednego wakatupwa ndani ya moto. Moto, tanuru la moto, maana yake aibu. Kuna watu walikusanyika wakakaa pale, wanataka washuhudie wale wapendwa wanavyokuwa mishikaki. Na kuna watu wabaya kwenye street wanasubiri kuona aibu yako. Nataka nikutie moyo leo, unavishwa heshima. Biblia inasema walipotupwa ndani ya moto, Mfalme Nebukadneza akastaajabu, akaona watu ndani ya tanuru la moto wameongezeka, wamekuwa wanne. Sema wanne. Biblia inasema akaonekana mtu wanne. Tumemsoma Danieli 3:24. Mfalme anasema, je, hatukutupa watu watatu? Wakati wanatupwa, zilitupwa sadaka zao. Wakati wanadondoka kwenye moto, walidondoka wakiwa sadaka. Aliyegundua hiyo ni Nebukadneza. Anasema, je, hatukutupa watu watatu? Mimi naona mtu wanne. Wale ambao walikuwa wameanza kunywa waini pale, kwamba hawa jamaa walipewa ukuu wa wilaya wakati sisi ni wazaliwa wa hapa hapa, walipewa vyeo wakati wao wameshashika na mawaini yao mkononi, macho yaliwatoka kudu kudu, sio kedekede. Wote wanamsogelea mfalme. Mfalme kasimama kwa mara ya kwanza. Aro, kiburi kimeisha, akashangaa. Wakati anatarajia kuona aibu, akaona watu wanaheshimika. Kuna watu walitarajia kuona aibu yako, wataona heshima yako kuanzia sasa. Biblia inasema akainuka akasogelea tanuru. Wale askari wenye kimbelembele waliobeba, Biblia inasema ule moto ulikuwa na nguvu, uliwaramba pale pale nje. Wakati hao wanatumbukia kwenye moto, kuna wengine walikuwa wanakufa. Maana yake ni nini? Wakati wewe unauishwa, kuna watu watakuwa wanakufa. Lile lile kombora waliolibeba kwa ajili yako, leo Bwana anawarudishia wao, anawarudishia wao. Back to sender, back to sender. Aliyetuma leo anarudishiwa mara saba aibu yake. Wakati wanabeba msiba, ule ni msiba waliobeba. Mungu atuwatupe hawa maiti hawa. Ile maiti ikawageukia wao. Sadaka zako zilipo, ndipo na utukufu wako ulipo. Sadaka zako zilipo, ndipo na uzima wako ulipo. Sadaka zako zilipo, ndipo na baraka yake ilipo. Nisikilize my friend, haya ni mambo ya Mungu. Waliotumbukia hawakuungua, waliobeba msiba wakawa msiba. Watu waache wakusukume, waache wachimbe kaburi, waache waende kwa waganga, shughulika na ya kwao. Saa, nasema saa yaja, watalipwa kikombe kilichojaa. Sema amina kwa jina Yesu.
Aibu yao ataivaa kama joo. Daudi anasema tangu nikiwa kijana, sasa ni mtu mzima, ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, sijaona uzao wake ukiomba chakula. Maana yake hautazaa maskini, maana yake hautazaa maskini, maana yake hautazaa ombaomba, maana yake hautazaa makahaba, maana yake hautazaa bahati mbaya. Pokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu. Nafundisha Zaburi ya 35. Mungu anakwenda kuteta nao wanaokuteta, anakwenda kupigana nao wanaopigana nawe, anakwenda kuwarudisha nyuma na kuwafedhehesha waliotaka uwe fedhea. Naongea na wewe, naongea na wewe, naongea na wewe. Hautakuwa fedhea kwa sababu fedhea yako inaondoka. Nisikilize. Biblia inasema Nebukadneza akasema, naona mtu wa nne. Ni nani huyu mtu wa nne? Nani huyu awezaye kuondoa aibu? Nani huyu anayetetea watu wake kwenye critical point? Nani huyu mtu wa nne? Ukisoma kitabu cha Mwanzo utamuona mtu wa nne alionekana kwa Yusufu wakati ndugu zake wanataka awe aibu. Biblia inasema Mungu alimtoa kwenye shimo akampeleka Misri. Yakobo anamweleza mtu wa nne, Mwanzo 49 mstari wa 10 anasema fimbo ya enza haitaondoka katika Yuda mpaka atakapokuja yeye mwenye miliki. Kwa leo namleta kwako yeye mwenye miliki aitwaye Yesu. Kila utakapokwenda unakwenda kumiliki, kila utakapokwenda unakwenda kuheshimika. Yeye ndiye anayemiliki hata nchi siyo yake. Wakina Shadraka, Meshaki walipotolewa kwenye moto, walipewa kumiliki au kupewa kumiliki? Aliyewatoa ni nani? Mungu mwenye miliki. Matokeo ya Shadraka, Meshaki na Abednego kutolewa kwenye moto ni kupewa kumiliki wilaya za Babeli. Biblia inasema Bwana akawakuza. Wakati wanatupwa ndani ya moto, walimkuta Mungu anaitwa moto urao. Waebrania 12:29, Mungu wetu ni moto urao. Akara aibu. Mfalme Nebukadneza anasema mtu wa nne huyu ni nani huyu? Kutoka sura ya 12 anaitwa sadaka ya Pasaka. Bwana anamwambia Musa, leo naiviringisha aibu ya Misri isiwe juu yenu. Anasema mtatoa sadaka ya Pasaka, na hiyo sadaka itatangaza mwanzo mpya usiokuwa wa aibu. Na jioni ya leo Pasaka wetu amekwisha kutolewa ili mama usiwe aibu. Kama unanielewa sema amina. Kutoka 12:2, mwanzo mpya wa maisha yako. Andika, sadaka ya Pasaka ilibeba mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, iliondoa aibu ya utumwa. Wana wa Israeli walijiuza wao kuwa watumwa. Walipomuuza Yusuf wakapewa vipande 20 vya Waishmaeli. Wakamuuza Yusuf wakavaa utukufu wa miungu ya Misri. Narudia, Kutoka 37. Wana wa Israeli walivaa utumwa, aibu ya Misri, utumwa wa Misri, magonjwa ya Misri, kwa wao kumuuza Yusufu walipewa hela. Mwanzo 37. Hebu tuangalie mstari wa 31 hapa. Kuna watu mmekwenda kwa waganga, mmekwenda wapi mkanunua aibu. Tuanzie mstari wa 25. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja kutoka Gileadi na ngamia Chukua ubani na zeli na manemane, wakasafiri wakachukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu, kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Halo, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, wakafanya biashara, wakapita wafanya biashara Midiani, wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Haleluya, haleluya. Kwa hapa tunaona vipande 20 vya fedha. Wanapewa fedha, wanamtoa mtu. Hawa Waishmaeli walikuwa wananunua wanachokijua. Misri ikanunua hatima ya Israeli. Sadaka zako zilipo ndipo na roho yake ilipo. Kwa wao wakapewa sadaka na wao wakatoa sadaka, wakafanya exchange. Kwa Yusufu akaenda Misri kuwa baraka. Fedha waliopewa Waishmaeli, waliopewa wale wana wa Israeli, ikawa umaskini na njaa. Ukiona huko mbele utaona walipigwa na njaa kali. Njaa iliyokuwa Misri ilikuwa na Kanani. Kwa nini waone njaa? Walinunua njaa wakawa njaa. Walipokula fedha ya Misri, wakara na aibu ya Misri, wakara magonjwa ya Misri, wakara utukufu wa Misri, wakara miungu ya Misri, wakawa Misri japo wako Kanani. Unaweza ukawa unamwamini Yesu, ukijichanganya ukaenda kwenye mangoma yao, ukala vyakula vyao, unakuwa kama wao. Kasome Hesabu 25. Walikula vyakula vya Moabu, wakawa Moabu, wakafa. Kilichowaua sadaka. Sadaka inaweza kuua, sadaka inaweza kuisha. Inafuatana sadaka umeitoa wapi. Kwa leo watu wa Mungu hawaelewi kwamba kutoa sadaka ni ibada. Wanafikiri tu ni mambo ya subsidiary. Kutoa sadaka ni ibada. Zaburi 20:3-4, Bwana zikumbuke sadaka zako, Bwana zitakabali dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako ndani ya sadaka. Unaenda mbele za Mungu kisera kisera tu. Kilichomuokoa Danieli 3:28 ni sadaka yao. Nebukadneza anasema naona sadaka, maana yake mtu wa nne ni sadaka. Sijui kama unaelewa. Kinacho kubeba wewe uonekane mbele za Bwana ni damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ndiye inayokuingiza kwenye marango ya mbingu. Ufunuo 5:9-12. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila waliouzwa wapi? Kwa waganga wa kienyeji. Unapoongelea Yesu ni sadaka. Yohana 3:16. Mungu alimtoa Yesu kuwa sadaka, na wewe unajitoa kwa Yesu. Waliwatumbukiza kwa aibu kwenye moto. Saa ya kutoka nchi nzima ilisimama. Nami natangaza mama, wamekufedhehesha, saa ya kuinuliwa kwako, serikali nchi yake itasimama, ukoo wako utasimama, oh my God, mtaa wako utasimama. Wanasema kaibukia wapi tena huyu? Biblia inasema mfalme akasimama, maamiri wakasimama, madiwani wakasimama, mawaziri wakasimama, wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wanaibuliwa toka kwenye aibu. Nami natangaza ukoo wako utasimama, taifa litasimama, nchi yake itasimama, watu wa kabila lako watasimama, wasiokupenda watasimama. Maana yake madaraka uliyopoteza Mungu ameyarudisha. Ulikuwa usikilizwi, sasa utasikilizwa. Ulikuwa heshimiki, sasa utaheshimika. Ulizarauliwa, watu walikufanya kigoda, sasa umesimama, hautakuwa kigoda. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Raba saka rama kota riakataka saka raba kairabo. Chapa makofi, sema nchi isimame kwa ajili yangu.
Mtaa usimame kwa ajili yangu. Wafalme wasimame kwa ajili yangu. Natangaza leo na kwenda kusalimiwa tena. Oh, rama saka rama kos. Roko shaka rama saira boborias. Kuna mtu umefedheheshwa sana, heshima yake inarudi. Heshima yake inarudi. Heshima yake inarudi. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tukiri maneno haya. Sema, Bwana Yesu, leo ahimidiwe Mungu tunayemwabudu. Yeye aweza kuokoa, yeye aweza kuponya. Na kuanzia leo heshima yako Yesu ndiyo naivaa. Naikataa aibu ya nchi ya Tanzania. Naikataa aibu ya mkoa wangu nilikozaliwa. Aibu ya Mwanza leo naikataa. Aibu ya Kagera leo naikataa. Aibu ya Tabora leo naikataa. Aibu ya Dar es Salaam leo naikataa. Aibu ya Pwani leo naikataa. Aibu ya Morogoro leo naikataa. Aibu ya Dodoma leo naikataa. Aibu ya Singida leo naikataa. Aibu ya Shinyanga leo naikataa. Aibu ya Simiyu leo naikataa. Aibu ya Musoma leo naikataa. Aibu ya Rukwa leo naikataa. Aibu ya Katavi leo naikataa. Aibu ya Kigoma leo naikataa. Aibu ya Iringa leo naikataa. Aibu ya Njombe leo naikataa. Aibu ya Mbeya leo naikataa. Aibu ya Songwe leo naikataa. Aibu ya Ruvuma leo naikataa. Aibu ya Mtwara leo naikataa. Aibu ya kila mkoa leo naikataa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila aibu walioikusudia juu ya maisha yangu leo naikataa. Leo naikataa. Leo naikataa. Bwana Yesu, ninakataa aibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 26 7171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri Unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.